Ndiliamba, najua wewe huna mbambamba na kuaminia. Nimekuja na shoga yangu umsikilize shida yake, ana matatizo, lakini vizuri ajielezee mwenyewe.
Sawa.
Kweli mganga, na matatizo makubwa sana mpaka nimekuja hapa. Nyumbani kwangu kuna mauzauza, yaani kuna mambo ambayo siyaelewi kabisa. Naweza nikafua nguo vizuri tu, naingia ndani, ukitoka unakuta zile nguo zimechafuka. Yaani masuala ya kuhisi kuna mtu nyuma anakufuata imekuwa jambo la kawaida. Ukigeuka hayupo. Uweza kuweka chakula vizuri tu, ngoja nikamuite Mr. aje tule. Chakula kimeondoka. Nyumba imekuwa ya moto jamani. Naomba unisaidie.
Hilo ndio tatizo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Shu.
Shu. Shu tu hivyo hivyo?
Ashura.
Sasa mbona unafupisha majina? Unaona jina zuri unasema Shu. Mimi nikajua ile nyimbo ya Diamond Shu. Kuu tuanze kucheza hapo. Haya sawa. Niangalie. Leta mkono. Wa kushoto. Sasa mnisikilize. Nyumbani hakuna shida yoyote, ila shida ni wewe mwenyewe. Na ukitaka kuepukana na hili tatizo, basi ile ndoa ulionayo achana nayo. Umenielewa? Yaani kila nikiangalia shida naona ni wewe mwenyewe.
Sawa mganga. Lakini huwezi kuangalia namna ya kunisaidia, ni hadi mimi niachane na ndoa yangu.
Unanifundisha kazi? Nilishakwambia shida uliyokuwa nayo, achana na ndoa yako, shida zote zitaisha.
Sawa, nimekuelewa. Emi, tuondoke. Emi. Hivi yule mganga kweli au mganga wa mchongo eh? Ulipita barabarani ukaona bango labda limeandikwa ukachukua namba ukampigia?
Mganga mimi mwenyewe namwamini.
Sasa kama wewe unamwamini, mimi sijamwamini mambo yake kabisa. Hawezi kuniambia mimi niache ndoa yangu nitoke eti mimi ndio tatizo eh? Sasa inahusiana vipi kwamba mimi ni tatizo na kutoka kwenye ndoa yangu?
Hamna Shu, yule ni mganga kwa sababu hata mimi mwenyewe shida zangu zote ananitimizia.
Yule mganga mzuri sana. Emi, hujanishawishi. Ndoa yangu ya kwanza imeninyanyasa sana, nimeteseka na uliona nilivyokuwa nateseka. Alafu leo nimetoka juani, nimeingia kivulini, unataka niambie nitoke? Nitoke mimi? Sasa wewe na mganga wako mtabaki na shida zenu. Mimi kwenye ndoa yangu sitoki.
Hiyo bwana Chita.
Bwana Ndiliamba, mimi bwana nimekuja kwako. Naona bwana mimi kama kuna masharti nimeyakosea.
Kwa nini umekimbilia kwenye kukosea masharti?
Nimekimbilia katika kukosea masharti kwa sababu nakwambia hivyo, kuna vitu pale nyumbani vinatokea vya ajabu ajabu ambavyo sivielewi kabisa. Juzi mke wangu ananipikia chakula, anakuja ananitengea chakula, anafika pale chakula hakuna, kimeyayuka. Jana sasa, jana alikuwa anafua, Kafua kafua, kamaliza kufua, kaanika nguo, anaingia ndani sasa chumbani kwenda kuchukua vibanio ili aje kubana nini? Kubana nguo. Anafika pale kwenye nguo anakuta nguo zipo chafu chafu chafu, haifai. Sasa kisanga sasa ndo leo sasa ndo kimenitokea mimi mwenyewe, nashuhudia ni kwa macho yangu. Natoka ndani nataka nielekee katika mishemishe zangu, nataka nivae buti. Wakati nataka nivae buti, lile buti limesogea kwa mbele. Nikaona labda kama bahati mbaya, naenda kutaka kuchukua tena lile buti nivae, linasogea mbele. Nikaona usinitanie hapa. Ndio maana nimekuja kwako wewe ili unieleze hivi vitu vinatokea hivi, kuna masharti nimekosea.
Ngoja tuangalie, tutajua tu tatizo nini.
Angalia bwana,
Hapa bwana, kuna mwanamke alikuja.
kuna mwanamke alikuja hapa,
Huyu nahisi ndio huyo mkeo. Na kwa sababu nikiangalia hii inaingiliana sana na ile ile.
mke wangu alikuja.
Alikuja hapa na nikamuongopea kwa ajili ya kuficha siri yako. Kwa hiyo hata wewe ukirudi nyumbani jitahidi sana, maana anaweza akakuuliza usije ukatoa siri hii.
Sawa sawa. Hiyo mbona mimi imekuwa asili yangu, simwambii mtu yoyote hata
Anayefanya mambo haya ni kijana mlikuwa naye kwenye safari moja ya kwenda msituni. Ndiye anayefanya mambo haya.
nani tena huyu?
Labda ngoja nikuonyeshe kwa vitendo.
Kwa ajili gani anifanyie hivyo sasa?
Umemwolea mkewe, sema ulikuwa hujui sijui. Nyinyi nao vijana pita pita hizi.
Ndo ni mahindi kitu kiasi hiko.
Uganga kanipa nani, uganga kanipa nani, uganga kanipa nani, mizimu yandiliamba, uganga kanipa nani, uganga kanipa ndani, uganga kanipa nani, mizimu yandiliamba, uganga kanipa nani, uganga kanipa nani, uganga kanipa nani, mizimu yandiliamba. Sasa Mr. Chita, nataka utazame mwenyewe kwa macho yako na ujue kabisa ni kipi kinaendelea.
Sawa sawa.
Tazama.
Hatari menoma. Anginja nginja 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 nginja.
Baba vipi? Wewe mzee. Hem, nipishe
Ah, nini? Tulia. Eh? Mbona unakuwa hivyo wewe? Mbona chichituka chichituka? Acha kuchichituka chichituka. Sawa. Yaani hapa sikiza nikwambie kitu kimoja wewe dada.
makubwa lombuta binadamu.
Ehe. Haya mkuta hata siku moja punda wala milia. Sawa? Yanakukuta wewe binadamu. Sasa tulia nikwambie kitu kimoja dadangu. Unajua ile kampuni ya unga ile Limited Company, Kimbulu Limited Company ile pale ile. Ile ni ya kwangu mimi. Sema shida utakuwa na vitu vingi, utakuwa kila aina ya kitu, utakuwa na mali nyingi sana. Ila tu kuna kitu kimoja kama ukikosa kuhusu mali zako, si kuhusu vitu vingi, si kuhusu nini, wewe kwako ni bure tu. Yaani kwa ufupi, kama una mwanamke wa kuishi naye nyumbani, basi wewe ni bure. Kwa sababu gani nikwambie? Mimi hapa naweza kaenda benki. Nenda benki na kabisa nahesabu hela pa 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 pa, naingiza benki hela. Sawa, nikirudi nyumbani mimi huku nyumbani nalala peke yangu. Kwa nini nalala peke yangu? Eh? Akati sisi tumeambiwa sisi binadamu tuwe wawili wawili, eh? Na mimi hapa moyo wangu kabisa nimekuona wewe, nimekuchagua wewe. Eh? Wewe unataka wewe mke wangu, utakuwa mke wangu wa ndoa. Mbona acha mambo hayo. Kama unasoma wewe mpaka unataka kuleta vizingiti vingi, hebu kubali. Eh?
Mimi naona unazunguka kote.
Mambo gani?
Hebu nyosha kwanza maelezo, kipi unachokitaka wewe?
Yaani kwa ufupi pointi yangu mimi hapa nataka nikuoe, sawa? Yaani kujengee nyumba, nikupangishie nyumba, nikufanye kila kitu ambacho unachokitaka wewe hapa duniani. Mimi nina hela, tena nina hela nyingi.
Hivi wewe mzee, ujana wako ule na nani, uzee wako uje kunimalizia mimi?
Naam. Hebu mambo haya achana nayo. Kuna vitu vingine unatakiwa uviangalie, sawa? Hebu subiria kwanza. Mimi leo mimi nakusinga. Mimi nakusinga hii hapa. Hizo mama. Mimi lazima nikusinge leo mama. Yokote, yokote hiyo, yokote hiyo, yokote. Hii hapo.
Aginja. La shavu mama. Ah, mahaba. Yaani jinsi gani mimi hapa ninavyojua mahaba Tanzania shorikani. Shorikani mwenyewe tena akasoma.
Maliziaga basi ndio.
Nasahau kukusinga kukumaliza hii hapa dadi. Sasa mimi namaliza kiaina.
Haya.
Muona mtoto mimi hela zangu zike. Hiyo yote yako chukua. Chukua yote yako. Kwa hiyo sasa
Sishamaliza na tayari.
bado tujamalizana, hebu nipe namba za sumu.
Namba tu.
Mimi najibipu kabisa huku sawa? Najibipu kabisa huku. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa shika. Nishajibipu tayari. Naita hiyo. Niko ofisini angalau sija kanini.
Haya, tayari.
Tayari hapo mimi nimalizika mama.
Haya, basi bye.
Haya bye.
Okay, bye.
Haya. Wewe mtoto wewe. Ah! Huyu kaingia line. Muda wake kumharibu, mimi namharibu haribu tu yule. Sina taja na wewe mimi. Nini najali na wewe? Mimi nakuchukua nakupa mimba unaacha shule basi. Sisi wanaume tumekaa wengine kwa ajili ya kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo kuharibu watoto wa watu. Sisi wenyewe tumeharibiwa. Tumekuwa masikio ya mtu mwingine. Baba mwingine masikio ya mtu mwingine haya. Watu wanakuja kuongeza ongeza kwenye kwa mama kwa masikio. Wewe tulia. Mimi ndo papa miela papa misifa bwana. Mtu ya watu mtu ya nini sijui. Nyie wanafunzi nyie. Subiri niwatongoze hao.
Vipi Shemu?
Safi tu. Niambie.
Sana. Shemu, mi sielewi hapo. Naona chai ya asubuhi sioni. Alafu mpaka saa hizi mchana jua limeenda kabisa hivi naonekana, afu hata chakula cha mchana sikioni, sijui inakuwaje hapo. Njaa zinauma.
Yaani kiukweli hata sijui nikujibu vipi. Huyo kakako tangu alivyoondoka ananiambia sikawii kurudi. Mpaka sasa hivi sijamuona. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje?
Kosa tunafanyaje sasa hapo?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo sijui ninafanyaje.
Vipi?
Safi, shwari.
Kama kawa sana.
Kama kawa. Shem kwema?
Safi kwema.
Kwema.
Vipi tena mbona na mabegi?
Tayari huko kishanuka.
Sikilize, njoo, njoo nielekeze kwanza. Vipi mwanangu, mbona sielewi? Muda huu unaona unadondoka hapa, afu muda huu ulikuwa unatakiwa uwe class. Vipi? Mbona sielewi?
Ndo tayari kishanuka kwa sababu unajua tena ada haijalipa, afu blaza nimeongea naye mpaka sasa hivi naona kimya na ndio maana unaniona sasa hivi mimi niko hapa.
Kwa ada haijalipwa, yaani mimi mwenyewe kule ndo mambo ndo yale yale. Mimi ada haijalipwa na wewe tena unaniambia ada haijalipwa. Mbona sielewi? Kwa inaonekana toka wewe kiongozi wa hizi mali ndo mambo yanakuwa mengi. Sasa nisikilize, sawa? Si hapa letu liwe moja. Sio unanielewa? Hapa kuna kitu sio hivi hivi. Hizi mali haziwezekani zikawa zinatoka hivi hivi afu hatuelewi. Yaani mali zinaenda wapi? Ikiwa wewe inatakiwa ulipiwe ada, mimi natakiwa nilipiwe, mambo ndo yanakuwa mengi kama hivi. Haya, angalia wewe sasa hivi time huyu uko nyumbani hapa inakuwaje? Alafu nasikia nini baadhi ya toka amemuoa mwanamke nakuwa kama simuelewi, mambo yanakuwa yanabadilika. Sijui unanielewa? Hapa subiri jioni akirudi blaza tumuulize vizuri hizi ada inakuwaje?
Basi hamna shida.
Sawa. Blaza. Si tumekuita hapa, kuna vitu kidogo ambavyo tunaviona haviko sawa. Tunahitaji kujua. Mimi nimestopishwa kule chuo, pia mdogo wetu hapa amestopishwa kule boarding. Ada zimeshindikanika kulipa. Kuna nini hapo kinachosababisha mpaka zinakuwa ada hazilipwi?
Wewe sikiza nikwambie. Wewe uko chuo utarudi muda wote na saa yoyote. Unajua sasa kwanza mdogo wangu kwanza maisha yamekuwa magumu. Sawa? Tena yamekuwa magumu kweli kweli. Kwanza sasa hivi yenyewe biashara kwanza zimekuwa ngumu kweli kweli. Biashara zifanyike sasa hivi. Yaani kwa ufupi ile gari liko gereji ambayo ina supply unga. Sawa? Ina supply unga ni gari liko gereji. Tunadaiwa uko gereji litoke. Umeelewa? Nilikuwa na kodi vibajaji navyo vile vile sasa hivi ukikodi hela haionekani. Hela yote inaishia kwenye kodi vibajaji. Ngoja bora hata niache. Na watu wote sasa hivi sisi hawaji nini?
Hawaji shazoea kuwasambazia, hawaji madukani kwetu kwenye mashine yetu ya kusupply unga. Maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo sijali muda wote na sauti wewe unarudi chuo. Mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa safi unarudi tu chuo. Kwani kuna shida gani? Kuna nini kani hapo?
Sawa, lakini itachukua muda gani kulipwa ada ili kama ni kurudi chuo tuendelee na masomo?
Itachukua tu muda kama miezi miwili mitatu tuvumilia. Wewe unarudi chuo, kwani kitu gani? Utarudi chuo tena kusoma.
Sawa kaka, ulichokizungumza si tumekuelewa. Lakini sawa, unasema maisha ni magumu, yamebadilika. Inafikia hatua mchana kunapita, asubuhi kunapita, hiyo jioni yenyewe kuiona kwa wasiwasi. Hata kama kweli maisha magumu ndo mpaka kwenye kula.
Ah, wewe mimi hapa mimi naachaga mimi hela hapa. Kwa mke wangu mimi naachaga hela, tena naachaga hela vizuri tu. Sema wanawake sasa wana mambo mengi. Wana vikoba,